Aliyekuwa mtia nia wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Sumve mkoani Mwanza kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Wakili Nole Makune amechapisha ujumbe mzito wenye hoja takribani 15 katika ukurasa wake wa WhatsApp akiwashukuru waliohusika na uteuzi wa majina ya wagombea na kuwashauri watia nia wengine waliopitishwa katika mchakato huo. Ujumbe huu unakuja mara baada ya katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi ndugu CPA Amos Gabriel Makalla kusoma orodha ya majina ya wateuliwa kuwania nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali hapa nchini. Katika ujumbe huo, Wakili Makune amebainisha yafuatayo, na hapa namnukuu akisema: Kidumu Chama cha Mapinduzi, wanasumve wenzangu. Nipende kutoa hongera kwa wote walioteuliwa. Naamini ilikuwa kazi ngumu sana kwa kamati kuu kupitia kwa mwenyekiti wetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kufanya huu uteuzi. Sote tumeshuhudia namna walivyokuwa wanapambana usiku na mchana kuhakikisha wanatuletea watu wenye sifa. Naamini wengi wana sifa, lakini nafasi ni chache kwa mujibu wa taratibu za chama chetu. Hongera sana kwao. Mungu aendelee kuwatumia vyema na kuwapigania katika kutuongoza. Sote tukubali na tuamini kuwa haikuwa kazi rahisi. Kwa mliobahatika kuingia kwenye kinyang'anyiro, ni waombe ama ni washauri yafuatayo wakati wa kampeni zenu. Moja, ameandika heshimianeni ndani na nje ya siasa. Tofauti zenu ziwe kwenye majukwaa pekee na ziwe za kisera pekee. Lakini pili, ameandika epuka kumshambulia mwenzako kwa masuala binafsi, yani avoid personal attacks. Wekeni pembeni tofauti zenu za nani anatoka wapi na nani ana historia ipi na anaishi wapi. Tatu, ameandika pendaneni. Msigombane kwa ajili ya kutafuta kura kwa wanachama, kwani sera zako ndo zitawavutia wapiga kura. Lakini nne, ameandika tembeeni na ethics zetu kama wanasumve, kuwa muwazi na mwaminifu mbele ya chama na mbele ya wananchi wa Sumve. Tano, ameandika kuweni wavumilivu wakati wote, kwani siasa inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Hapa you will avoid sukari na BP. Sita, ameandika usiamini mtu kupita kiasi. Kaa kama mbayuwayu, siasa ni mchezo wa kipekee. Saba, ameandika lugha. Chunga lugha yako muda wote, kwani lugha chafu sio tu utamchafua mwana CCM mwenzako, bali utakichafua chama. Epuka lugha za kichochezi wakati wote wa kampeni. Lakini nane, ameandika siri. Kuwa msiri wa mambo yako muhimu, kwa sababu sio kila aliye karibu na wewe ni msiri wako. Hapa nimejifunza mengi sana, so take my word. Tisa, ameandika ahadi kwa wananchi. Kuweni makini na ahadi mtakazotoa kwetu Wanasumve. Unaweza toa ahadi ambayo itakuja kututesa baadaye kama chama. Lakini 10, ameandika linda afya yako ya mwili na ya akili. Kula vizuri, pia fanya mazoezi. Na 11 ameandika hasira. Jiepushe na hasira pale unapochokozwa ama kuhisi umeonewa. Self control is advised. 12 ameandika jiepushe na maneno ya kuletewa na wafuasi wako. Chuja kila neno na usiwe mwepesi wa kuchukua hatua ama kujibu pale unapoletewa neno gumu la kukukasirisha. Na 13 ameandika epuka kuwa na makundi yasiyotumia busara na kacha yetu kama chama, kwani utasababisha kukigawa chama ndani ya jimbo letu. 14 ameandika kwa wale ambao hawatateuliwa kupeperusha bendera katika uchaguzi mkuu, wasije wakafadhaika mioyoni mwao, kwani wote wanaamini ya kwamba nafasi ni moja, mmoja atatwaliwa na wengine wataachwa. Kwani kabla na baada ya kuchukua fomu wote wanafahamu nafasi ni moja, ama mshindi atakuwa mmoja, hivyo wasije wakafa moyo. Wazungu wanasema there is always next time. Sisi ambao tumetangulia uraiani tutawapokea na kuendelea kuwapa moyo ili wazoee kama sisi tusiokuwa na mawaa. Lakini 15 na mwisho ameandika msikamie. Ukikamia halafu ukaukosa utaumia sana, hivyo chukulia kawaida, cheza kwa step. Ndugu wanasumve wenzangu, naamini kamati kuu imetenda haki, hivyo ni washukuru wanasumve wote waliokuwa pamoja nami bega kwa bega katika hatua ya awali kabla ya uteuzi. Wengi walikuwa na shauku ya kuniona nikiwa miongoni mwa wateule, lakini kwa sababu ya nafasi kuwa chache hatukuweza kuingia raundi ya pili. Aidha, kwa wenzangu wote ambao hatukubahatika kuingia uringoni, tusife moyo na tukumbuke kwamba nafasi zilikuwa chache.
Hivyo ni ngumu sisi sote kuwa miongoni mwa wateule. Tuendelee kuwa watulivu na wavumilivu. Tuwe tayari kuitikia wito wa kuwasaidia wenzetu akina Moses Charles Bujaga, Masengwa Shinje Busigasorwe, Cuthbert Albert Joseph, Richard Mchele Ntunduru pamoja na Dr. Hamza Kija Mayenga. Aidha, tuwe tayari kuitikia wito kukisaidia chama kufikia malengo yake katika hatua zote pale inapotubidi ama tutakapohitajika. Sisi ni wachezaji wa akiba, tupo nje ya uwanja tunapasha, hivyo tusife moyo. Waveja sana Wanasumbe, wako mwanasumbe mwenzako Wakili Nole Makune. Na hivyo ndivyo alivyohitimisha ujumbe wake mara baada tu ya kusomwa kwa orodha ya majina ya walioteuliwa kuwania nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali hapa nchini. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax kisha pay attention.
Attention.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort Zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.